Licha ya manufaa mengi ya TEHAMA, ni wazi kuwa ikitumika vibaya inaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo mifarakano, vurugu, machafuko, vita na pia kuongezeka kwa vitendo viovu kama vile wizi wa kimtandao, ugaidi, utakatishaji fedha na kadhalika. Vijana ndio wafaidika na waathirika wakuu wa TEHAMA. Hivyo basi, niungane na kauli ya Waziri Mkuu kuwasihi vijana kuitumia TEHAMA kujiletea maendeleo na sio vinginevyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hii ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika ngazi ya wilaya, na wilaya iliyobahatika ni nyinyi Chato. Chato oye! Tumesukumwa na maamuzi ya kuja Chato kwa lengo la kumuenzi aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ni mzaliwa wa hapa Chato, ambapo kwa hakika alipapenda sana, nasi tunaendeleza upendo wake. Chato oye! Hivyo basi, ili kumuenzi, nasi tukaamua kuja kufanya sherehe hizi ambazo kwa kawaida huwa zinafanyika kwenye makao makuu ya mkoa. Pamoja na maadhimisho haya, tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza mambo yote mazuri aliyotuachia yanayomletea Mtanzania maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Uzinduzi wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ukimwi Uviko 19 ni moja kati ya jitihada hizo za kuendeleza kazi alizozianza. Sambamba na masuala hayo ya kitaifa, nafahamu yapo mambo ambayo Rais Magufuli aliwaahidi wanachato wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Chato oye! Mambo hayo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Nyamirembe, lakini pia kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato, kukamilisha hospitali ya kanda ya Chato, chuo cha VETA hapa Chato pamoja na stendi. Nataka niwahakikishie kuwa miradi hiyo yote itatekelezwa kwa ukamilifu wake. Pamoja na miradi hiyo, natambua kwamba hayati Dr. Magufuli akishirikiana na taasisi ya Al-Hikma alikuwa anajenga msikiti mkubwa kwenye kijiji na kata ya Muungano. Nataka niwahakikishie wananchi wa kata hii, msikiti ule tunakwenda kuumaliza. Ndugu zangu wa Chato, kuna jambo ambalo mngependa kulisikia ambalo sijalisema. Chato oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Chato, serikali inakamilisha vigezo vinavyoruhusu Chato kuwa mkoa. Chato oye! Naomba tusikilizane.
Haijawa bado mkoa, haujawa bado mkoa. Kuna vigezo kadhaa ambavyo bado tunaendelea kuviangalia, na vigezo hivi vikikidhi, basi tunakwenda kulimaliza jambo hilo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo ni siku ya sherehe, hivyo nisingependa niwachoshe kwa hotuba ndefu. Nihitimishe kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa mara nyingine tena.